Hii ni Master TZ Online TV. Na leo katika habari zetu tumewaletea hii habari moja inayomhusu mchungaji anayeitwa Pastor Blink. Huyu ni mchungaji ambaye anatoka huko nchini Ghana na ni mchungaji ambaye yeye yupo na staili yake ya tofauti kwenye habari za ubatizo, ubatizo ambao unaitwa ubatizo wa maji mengi, lakini pia kwenye habari ya kunywesha watu maji ya baraka. Yeye kaja na staili yake ya tofauti. Ni kwamba utofauti wa mchungaji huyu mchungaji Blink na wachungaji wengine au na manabii wengine ambao wanafanya vitu kama hivi ni kwamba yeye anawanywesha waumini wake maji ambayo katoka kuyaoga mbele ya madhabahu, anaoga maji akiwa yuko uchi, na kama unavyoona hapo hivi ni kwamba yupo anaoga, yupo uchi, kavua nguo, lakini pia kama unavyomuona hapo mchungaji hatujui anachokifanya anavyojizamisha kwenye hayo maji. Ni kwamba inawezekana kuna vitu vingi anavifanya. Kwa mtazamo wa kawaida unaweza ukahisi kabisa kwamba anaweza akafanya vitu vingi sana humo, kwa sababu mtu yupo uchi anaweza of course anaweza akaacha vitu vingi ambavyo vinaweza visiwe vizuri kiafya, lakini bado waumini wako hapo mbele, na unavyoona walioshika mic ni kwamba hao ndo wafuasi wake, na katika huu utaratibu wa kuwanywesha waumini hao maji ni kwamba hao walioshika mic hawajaanza na hiyo huduma. Kwa hujajua ni kwa nini sasa waumini moja kwa moja ndio wanaanza kwenye utaratibu wa kunywa maji. Lakini mchungaji huyo hakuishia hapo, ni kwamba anafanya mambo mengi sana, lakini pia anawaogesha waumini wake mbele ya madhabahu huku akiwa uchi, wao wa kike wao wa kiume, na tunavyoona kabisa huyu mchungaji ni wa kiume, lakini bado waumini wake wa kike na wa kiume wote wanaogeshwa mbele ya madhabahu, wanavua nguo zote, wanaogeshwa mbele ya madhabahu mpaka mwisho. Na huko pembeni yake ndipo unapakwa mafuta hayo yanaitwa mafuta ya baraka. Kwa kuna mtu special ambaye anawapaka mafuta ya baraka huko pembeni. Lakini kama unavyoona watu wamemiminika, ni wengi sana kwenye hilo kanisa na ni wengi sana wanafuata hiyo huduma. Kubwa kuliko ni kwamba pia huyu mtumishi au huyu mchungaji anaitwa Pastor Blink anawabatiza watu kwa maji mengi, na ana staili yake ya tofauti ya kuwabatiza watu kwa maji mengi. Machache tumewaletea kupitia Master TZ hii leo kuhusiana na huyo mchungaji. Na wewe naamini utakuwa unajionea na utajaribu kuangalia ni vitu gani ambavyo unaviona ni vya tofauti kwenye hii video inayopita hapo mbele yako unayoiona. Ni video fulani hivi ambayo inasikitisha, na ukipitia mafundisho au kwenye vitabu vya Biblia ni kwamba inasemekana kabisa kwamba watu wangu huangamizwa kwa kukosa maarifa. Na hiyo inatoka katika Hosea. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Hosea utakutana na hilo hilo neno. Hebu jaribu pitia, angalia video vizuri na utaona kabisa kwamba ni jinsi gani watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hii ni Master TZ Online TV. Acha comment yako kama umeguswa na hii video, acha comment yako tuone maoni yako. Unasemaje kuhusiana na utaratibu? Je, ni mzuri au namna fulani hivi ambao haitakuwa haijakaa sawa sana kwa maadili lakini pia kwa utu wa kawaida. Asante, usahau kusubscribe hapo chini ili uzidi kupata video kama hizi, kwa sababu ukisubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini ndipo utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zote zinazotoka Master TZ Online TV. Asante.